Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Nami sasa ndo nataka niongee ja kwangu dogo. Nami niongee la kwangu dogo kama nikiwa shabiki wa Simba, mdau mkubwa wa mpira na burudani Tanzania na East Africa.
Kinda kinda.
Kuelekea kwenye mchezo huu tukae tufahamu mambo mawili. Tukae tufahamu mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, wasiotupenda huwa wanajifungia vyumbani mwao wanaangalia mpira wetu. Hilo la kwanza bidi mzingatie sana. Wasiotupenda huwa wanajifungia vyumbani mwao au masebleni mwao na watoto wao wanakaa wanatuangalia, wana enjoy football. Lakini jambo la pili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mpeni.
Mnyonge mnyongeni Simba inatutangaza ulimwenguni kwa sasa.
Haki yake mpeni.
Yeah.
Simba inatutangaza ulimwenguni. Na nisiwafiche, game yetu ya Jumapili inatoa taswira ya Tanzania katika mechi au katika ligi za Afrika. Mechi ya Jumapili inaenda kutoa taswira level ya mpira wa Tanzania hasa katika ushindani wa Afrika, lakini inaenda kutoa taswira namna gani tunakwenda kuwabeba wenzetu. Wanasema mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata. Utanawa, utausafisha, utaendelea na maisha. Tuliwapa nafasi wenzetu, mliona walichotufanya, wameenda kututia aibu ndani na nje. Lakini je, Simba waache? Wako Azam wanahitaji sapota yetu. Mtibwa anahitaji sapota yetu. Sijui KMC wanahitaji sapota yetu. Je, mmoja alofanya kosa tunune sie? Na wahoji waandishi tunune? Jibu sio tusinune. Walitutia aibu, hatuna namna. Hatuna namna, tunakaa tunatazama tunawainua vipi wengine. Nisiwafiche. Kupitia Simba tunakwenda kubeba timu zaidi ya tatu. Ama sivyo? Timu zaidi ya tatu. Tukishinda mchezo wa Jumapili, timu zaidi ya tatu zinakuwa kupata chance za kuweza kushiriki mashindano, wanaenda qualify msimu ujao. Sasa leo Azam anatuombea dua, tukatae dua yao? Tuikatae? Tuipokee. Leo Mtibwa anakaa naomba Mungu ibariki Simba iweze kuqualify hapa na sisi tupambane pakavu huku tupite. Kwa sababu gani? Ndio sehemu pekee Simba mwakilishi ambaye tunategemewa. Wenzetu wamejaliwa maneno mdomoni. Wenzetu wamejaliwa fitina, wenzetu wamejaliwa kelele. Wao wenzetu sehemu za klabu wamegeuza machinjio na mafugio ya ng'ombe. Sisi Simba huwezi kuona upumbavu huo unafanya. Yaani klabuni uanze kuweka mifugo huwezi kuona. Una zawadi yako, utaelekezwa sehemu maalum, nenda machinjioni mpeleke ng'ombe, tunakuja tunampokea, atachinjwa, watu watachukua kitoweo. Huwezi kuchukua ng'ombe mfugo ukaupeleka klabuni. Sasa hiyo ni klabu au?
Zizi.
Niwaambie, Simba ni klabu ya mpira. Simba ni klabu.
Mpira.
Ndio maana ukitaka kuwa na fundraising utaanzisha kitu cha fundraising kinajitegemea. Simba haiwezi kuiona imechanganya, ina focus kwenye mpira. Wenzetu wametoka kwenye mpira wamekuwa fundraising. Na sio dhambi, kila mtu unajikuna unapoweza. Kwa hiyo kwenye mpira tuachiwe sisi. Unaweza ukawa mzuri katika jambo fulani na mwingine mzuri katika jambo fulani. Sisi ni wazuri, wako ni football ndani na nje. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaombe wanahabari. Wanahabari wengi mmekuwa mkini DM, Mwijaku inakuwaje? Timu za mpira mguu zinapungua sasa hivi. Tunayo timu nyingine imeacha kabisa swala la kucheza mpira. Wamekuwa wao kazi yao kuchangisha michango, kuchukua michango ya watu, haijulikani imefika bei gani, wanapikiwa watu. Nikamwambia jamani, hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kumhamasisha mchezaji au shabiki mmoja mmoja wa Simba kwenda uwanjani kuangalia mpira. Na hii niwape onyo viongozi wa Simba. Niwape onyo viongozi wa Simba. Tena nazungumza moja kwa moja na Mo Dewji pamoja na Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya Simba. Wasije wakatuchanganya. Wasije wakatuchanganya katika vitu viwili. Wasituletee issue za fundraising, timu igeuke kituo cha kuchangisha michango, hatutaki. Au wasije wakatuletea mambo ya mifugo, wao tuanze kutafuta mbuzi kwa mashabiki tuchukue tufuge, hatutaki. Wakitaka kuanzisha mazizi wamtafute Kumbi la Moto, mstahiki meya wa Ilala, tutafutie eneo pale Gongo la Mboto, wapi pale Machinjioni, tuandae eneo tulitengeneze la Simba ndio wafanye. Wasichanganye. Msimbazi ibaki kitovu cha mpira, kiini cha mpira ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Narudia tena kwa viongozi wa Simba, kuna vitu vya kuiga na vitu sio vya kuiga, vya kuvipotezea kabisa, na ikiwezekana vya kulaaniwa. Lazima uchague, kwa sababu kuna NGO. Doris Mollel atafanya kazi gani? Doris Mollel na foundation yake ya mtoto Njiti atafanya kazi gani? Kama wewe unaenda kuingia kazi ya Doris Mollel, Doris Mollel atafanya kazi gani? Kazi yake ni kupeleka vitu, watoto wanaishi mazingira magumu, wanaumwa, atapeleka vitendea kazi, dawa, nini. Tumeona na Mheshimiwa Ummy Mwalimu anampokea, anampongeza juzi, kampongeza. Doris Mollel Foundation unafanya kazi nzuri. Na kila mtu ameona alichokifanya. Anawafuata watu walipo ni matatizo. Sasa lazima kila mtu akae kwenye professional yake. Kama ulichagua mpira, tupe burudani ya mpira, usituchanganye. Mmeona Mheshimiwa Mstahiki Meya Kumbilamoto anapambana na machinjio hiyo nzuri, kwa sababu kuna wafugaji wana shida napo pale. Kwa kama wameamua kuacha kucheza mpira waende kuwa wafugaji, waende kuwa wafugaji, watu wachie huko. Msichanganye mpira na vitu vingine, ni sumu kubwa. Na nyinyi waandishi mnatakiwa mkemee. Juzi nilikuwa namsikia Mwambino anaimba, kwa nini timu zetu hazifanyi vizuri? Alikuwa anaimba. Muda mwingine Mwambino tusimuonee, anaimba kweli. Timu zinachanganya vitu viwili kwa kitu kimoja. Ukiamua kuwa timu ya mpira itakuwa timu ya mpira. Ukitaka kufanya fundraising, chagua upande wa fundraising, fanya fundraising. Ungana na kina nani Doris Mollel kule, mnakaa mnafanya kazi vizuri, ama sivyo? La mwisho, mashabiki wa Simba kokote mlipo, nimeona ofa nzuri imetolewa na Fred Vunjabei kupitia maduka yake yote ya Vunjabei. Nimeambiwa kokote ulipo unapata jezi kwa shilingi 35,000, unaletewa bure ndani ya mipaka ya Tanzania. Makofi kwa Fred Vunjabei. Mmeona tofauti ya mfanyabiashara msomi na mfanyabiashara piga mdomo. Anaangalia opportunity cost. Opportunity cost. Mashabiki wa Simba wana raha. Mashabiki wa Simba wanataka kwenda kuishabikia timu yao. Niwafanyie nini? Leo Fred Vunjabei na maduka yake yameingia katika historia ya taifa hili. Hakuna kampuni, hakuna timu iliyowahi kufanya hivi kuelekea kwenye mchezo mkubwa, kuwauzia jezi mashabiki zake kwa shilingi 35,000, lakini unaletewa bure kokote ulipo. Imagine leo mtu yupo Kazuramimba, ninapotoka mimi kijijini kule, alikuwa anawaza atapata wapi Visit Tanzania, mnyama kama huyu, jezi kali kama yeye ataipata wapi? Lakini nisiwafiche, Kazuramimba, mtaa ninaotoka mimi, mzee wa mtaa wa Rajab Juma Kindagule, wote vijana wana jezi zimewafikia leo mchana. Kuwachangisha mchango, kuchukua hela zao, tutaingilia professional za watu. Tumpigeni makofi sana Doris Mollel kwa ujasiri aliokuwa nao, mbali na kuingiliwa kwenye kazi yake, lakini amepambana kusimama, bado anahudumia Watanzania, hajachoka. Hilo ni kubwa kwetu wana Simba. Shime shime kokote mashabiki wa Simba mlipo, naomba mje Jumapili tukutane saa 4 kamili usiku. Wale Waislamu wenzangu tutakuwa tumefunga, njoo na daku yako pale, unakula daku huku ukiwa na furaha. Yaani tunampiga mtu alafu tunakula daku pamoja na wachezaji pale. Tutakula daku, tukimaliza kula daku tunarendemka zetu majumbani mwetu. Maana tunakuwa ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kumsambaratisha huyu bwana vibaya mno. Uongo kweli? Kweli kabisa. Tunakwenda kushinda kwa kishindo. Huu ni upande wetu. Harmonize alisema kwani wao waweze wana nini na sisi tushinde tuna nini? Huu ni mwaka Huu ni mwaka Simba nguvu moja.
Wetu. wetu.
Asanteni waandishi wa habari. Naomba nimalizie komedi wangu hapa ili tupumzike. Karibu. Wapi Alawi Junior?